Ni mwendelezo wa makala mbalimbali zinazomhusu mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo akiwa na jopo la waandishi wa habari kutoka kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Mabeyo ni jina lililovuma katika anga za uongozi wa kijeshi nchini Tanzania. Kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa majeshi na rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa ni marehemu, kulikuwa mwanzo wa changamoto na mafanikio katika kazi yake. Mabeyo aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa majeshi ya Tanzania mwaka 2017. Uteuzi huu ulikuwa ni hatua muhimu katika kazi yake, ukimwezesha kuchukua jukumu kubwa la kuongoza majeshi ya ulinzi nchini. Katika kumbukumbu ya miaka mitatu ya kifo cha Dr. Magufuli, mkuu huyu mstaafu wa majeshi ambaye tukio la kufariki kiongozi ngazi ya juu kabisa nchini lilitokea wakati wake, anaeleza namna ilivyokuwa vigumu kutangaza kwamba Dr. Magufuli alifariki dunia.
Wakati anaugua, sisi tulishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, tujue hali ya Mheshimiwa Rais inakwendaje, na wakati wote tulikuwa tunaenda kumwona asubuhi, jioni. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi yetu na sisi kama wakuu wa vyombo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wao wakuu wa vyombo, definitely lazima tunashauriana tunafanyeje. Baadaye tukampeleka Mzena. Mzena pale kidogo kulikuwa na utulivu. Si watu wengi wanaweza akaingia kule, wachache wanaweza akaingia, lakini hata hivyo tukalimit watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Kwa hiyo matibabu yakahamia pale na madaktari wote walipelekwa pale kumwangalia wakati wote. Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hawa madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia, Mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, shaka asubuhi. Tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa.
Aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Kampigia mimi kama mkuu wa majeshi, kampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukawaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule. Wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivi au saa 1 kasoro akakata roho.